Shenzi. Yaani ningemlegezea kidogo tu pale, asingetuma hela hiyo. Lakini nilijua kwangu achomoki.
Mama,
Yes, babe.
asante kwa kuniandalia matunda.
Usijali.
Najua umeniandalia matunda kwa sababu siku zote huwa unasema sitaki nikuone una kitambi. Asante. Na ndio maana huwa natoka kule na kuja huku kwa sababu ya vitu kama hivi.
Kwenda kupagi.
Anaanzia wapi unipa? Mtu akigona njia, matunda nitayapata wapi mimi?
Mimi nakwambia muache utaki.
Si unajua kama mke wangu, lakini na nampenda, kwa hiyo kumwacha inakuwa ngumu.
Ila mimi nachezea eh.
Hapana. Lakini kumbuka tuliahidiana na nilikwambia kabisa kama nina mke. Kwa hiyo tulikubaliana kama nitakuwa nakuja nakaa kwako alafu nitaondoka.
Na mimi nachoka lakini kila wakati nimechoka kukumbatia mito peke yangu.
Nakuelewa mama wangu.
Nahitaji muda wote pembeni yangu.
Nakuelewa sana.
Lakini angalia unakuja tu kama siku mbili tatu unaondoka. Nachoka baba.
Kipenzi. Unajua ni mke wangu eh? Na siwezi kumwacha ghafla ghafla kama hivyo unavyotaka nimwache nikuoe wewe. Kama utakuwa tayari nikuoe mke wa pili.
Mm?
Toka mimi nishauri kwenda kwa mtaalamu, sijamrudishia majibu yoyote. Hapa ngoja kwanza niende nyumbani kwake ili nimueleweshe kilichonikuta.
Kabla hajamaliza 10 hapo. Yeye yule sana mke wa pili na mimi ako karasi taki. Majungu vikumbo. Mahitaji ya kwangu peke yangu, yani kumiliki peke yangu. Upo? Yaani umwache lile gumegume lako uje kwangu baba nioe.
Najua kama unapenda kuwa karibu na mimi na ndio maana sasa hivi niko hapa. Tule kwanza. Sawa? Alafu tutaongea vizuri baadaye. Sawa mama?
Ndio uchungu usiniudhi.
Usijali.
Haya, maliza ukale na wengine.
Odi.
Karibu.
Asante.
Ya, shemeji yangu.
Eh.
Karibu sana.
Haya, asante za hapa.
Ah, bwana hapa kwema kabisa. Sijui tokako.
Uko salama.
Ndio.
Vipi? Mina nimemkuta?
Ah, Mina katoka. Yupo katoka.
Basi sawa. Muda mimi niende, maana nilikuwa na shida naye ya umuhimu sana.
Una shida muhimu sana?
Eh.
Sasa shemeji yangu, najua ni muda mrefu sana hujafika hapa nyumbani. Basi ungepita hata ndani hapo tupiga piga zetu story nini?
Amna, ngoja niwahi nyumbani. Maana nilikuwa na shida naye ya umuhimu.
Ndio.
Kwa hivyo nimemkosa. Maana nyumba iko peke yake, ngoja niende.
Ah, shemeji, lakini ubaya wewe shemeji yangu.
Siku nyingine nitakuja.
Au kwa kuwa shoga yako hayupo?
Amna, ni mimi ngoja nilikuwa na shida naye ya umuhimu.
Ah.
Eh.
Sawa, kama ndio hivyo. Karibu sana shemeji yangu.
Haya, sasa ngoja niwahi, nyumba iko peke yake.
Hapo. Asante sana.
Ah, Nelson Mtumbadi. Mtumbadi.
Mtumbadi Nelson. Vipi ndugu yangu, mbona mbali? Njoo bwana. Wala vipi familia? Eh bwana wewe. Unajua Nelson mwanangu, wewe mtu mbali sana. Sababu wewe habari zako mimi nazipata kwake kutoka hapo. Yaani sio mimi tu. Mimi habari zako nazipata huko kutoka kwa watu. Ndugu yangu nataka kuoa hata uniambie ndugu yangu kweli serious?
Kaka, mimi nakuoa wapi na wapi? Wewe mwenyewe harakati zangu mimi zijui, mimi ni mtu wa kuingia na kutoka mzee. Mimi harakati zangu nyingi siwezi kukaa sehemu moja. Mimi masuala kukaa na mwanamke siwezi.
Oa Neli. Sio kufunga ndoa na Clara au?
Kwa hiyo mimi nataka nioe, ana mimi nataka nioe au nisikwambie?
Sasa tutajuaje ndugu yangu? Bwana yule dada nimekutana naye. Clara mimi nimekutana naye. Akaniambia wewe bwana mimi si unataka niolewe na Nelson si ni nini? Na nimefight mimi nikapata mchango wangu, lakini kuna mambo ambayo sielewi kwa sababu nimepata mchango, nimefika nyumbani kwao kakake tena naye tu tumebaruzana tena huko. Sawa bwana. Nakuja tena sasa hivi nakuuliza leo una sikuelewi ndugu yangu. Vipi?
Clara, nimekuita hapa kwa mambo kama mawili au matatu, lakini kikubwa ni kwamba nimekuita nikuulize kuhusu swala la kuolewa, maana naona sasa mambo yamekuwa mengi. Uliniambia kwamba Nelson atakuoa, lakini siku si nyingi tena kaja bwana Matiga nyumbani pale kuja kunipa ujumbe kwamba tena ana mahusiano na wewe. Sasa sielewi hapa, naona kama kuna vitu vinaingiliana.
Yaani kaka, huyo Matiga ni kijana ambaye msumbufu msumbufu, yani anapenda sana kunisumbua. Lakini kuhusu mimi swala labda si labda na mtu ninayempenda na mtu nitakayefunga naye ndoa ni Nelson peke yake na wala si mwingine.
Sawa, nimekuita kwa sababu najua dadangu ni mtu ambaye ni makini na mtu ambaye nakutegemea sana. Sasa sitaki uharibu CV yako hapa mtaani, kuonekana labda ni mtu wa ovyo. Kwa sababu nimekuita hapa, mimi nataka tu nipe tu uhakika kwamba kati ya Matiga na bwana Nelson ni mwanaume gani ambao kwako unaona kama ni sahihi, ili umchague huyu basi ufanye hili jambo lipite la kuolewa.
Kaka, mimi msimamo wangu upo kwa Nelson. Yaani Nelson kwangu ni kama mwanaume ambaye mmiliki wa password za moyo wangu.
Kwamba Matiga umpendi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba Nelson unampenda kwa asilimia zote, si ndio? Kumbuka hii ni ndoa ambayo unaielekea, sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo kuwa makini sana. Na ndio maana nimeona niache mambo yote yale ya vurugu vurugu nini kugombeza gombeza, nikupe fursa, nikupe chaguo, uchague mwenyewe. Ila kwa kuwa mwenyewe umesema kwamba Nelson ndio mwanaume sahihi, ni sawa. Mimi siwezi kupinga kwa hilo. Sio mapenzi najua anaga shule. Kwa siwezi kuingilia kwa mambo yako. Lakini nachokuomba cha msingi, naomba kabla ya yote muite Nelson aje hapa nyumbani. Nijaribu kuongea naye yeye mwenyewe, nimuulize na niangalie msimamo wake kwa wapi.
Sawa kaka, hilo limeisha. Nitamuita Nelson kwa wakati na atakuja hapa.
Sawa. Basi mimi sina mengi, nadhani ndo hilo ndo jambo ambalo nimekuitia hapa nyumbani.
Sawa kaka, mimi kuna sehemu hapo, acha niende. Lakini kaka, una buku mbili hapo naomba.
Mdogo wangu hujaongea kitu mpaka utake na hela. Ndio wewe mbona unapenda sana hela wewe?
Basi mimi naenda zangu. Haya, bye kaka.
Ah, poa.
Kaka, wewe unajichanganya mwenyewe, sio kama unachanganyikiwa. Mimi nikitaka kuoa lazima nikupigie simu nikupe taarifa. Mimi namba zako wewe sina.
Unazo?
Kwako unapokaa sipajui?
Napajua.
Kwa nini nisije kukuambia? Kaka, ishi vizuri na watu mzee. Sema nini? Naingia hivi.
Oh, wewe Nelson mtu mbadi. Haya noma ndugu yangu.
Naona tumewahi.
Mwanangu, hata mama anapika broiler hapa naona hajatokea kabisa. Sijui tumewahi sana au.
Tumeenda kufagia hajafagia.
Ila sio mbaya mwanangu, hivyo hivyo.
Tunakula vifaranga vya kuku wewe.
Kawaida tu mwanangu.
Madawa top.
Oh, vipi jamani?
Fresh inakuwaje?
Mama unasemaje?
Mambo yanaenda.
Good tu.
Harakati.
Safi, mjomba upo.
Upo. Unaona leo umewahi kabisa. Bi mkubwa bado hajafika?
Hajafika bwana, karibu.
Mwanangu. Si unaona jiko limenuna mwanangu.
Basi.
Tulia.
Sasa bado hazijapatikana kabisa.
Karibu.
Asante ndugu yangu. Nakuja mimi kuja kumwangalia huyu mama. Sasa kama hajafika tena nafanya.
Unaweza ukamwaiti kidogo.
Au sio?
Mwanangu. Kuja na shemeji kijiweni.
Shemeji?
Sio wewe namuona mwana.
Nimekuita hapa kwa swala moja.
Zungumza tu wala usijali.
Nilikuwa nataka nikuombe samahani kwa lile tukio lilotokea siku ile pale.
Tukio gani?
Kwa jana kuondoka vile. Yaani kwani hata sikuamini, nilijua tu unanidanganya. Nikajua tu unataka tu kutimiza haja zako na kwenda ulivyokuwa unanilazimisha kwenda ndani. Ndio maana nikaondoka kwa hasira.
Afu mbona jambo mimi nishaitoa akilini. Wala kama ulikuwa unafikiria tofauti, ile jambo nimeshatoa akilini. Afu naona kama tukifanya sawa tu kwa sababu mimi nakupenda, ndio maana sikuwa hata na kauli yoyote kwako. Nikaamua tu nitulie. Wala usijali.
Asante. Na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha.
Sawa. Haina shida. Usijali, acha mimi.
Sawa. Kingine jana ningeingia lakini sasa nilikuwa siko vizuri.
Kwa labda tu nikwambie ukweli wangu. Unajua mimi wewe nakupenda sana. Kwa hiyo sipendi kukuona ukiwa na wasiwasi wala ukiwa na huzuni, unakeleka, angalau mimi kitu cha kusaidia ninacho. Kwa hivyo nifanye hivi nimekuwa jambo la kawaida sana. Na yote kwa sababu nakupenda na sitamani mwanamke mwingine yote tofauti na wewe. Na ndio maana siku moja nilitoka hapa nikaenda kwa kakako pale nilimwekeza kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe, japokuwa alikuwa mkali sana. Lakini yote kuzilisha upendo wangu kwako na nania na wewe nahitaji nikuwe uwe mke wangu kabisa. Kwa hiyo swala usiondoe kabisa, usiwe na wasiwasi nao. Basi sawa. Kwa sababu mahusiano yapo, tutawasiliana, ila nakupenda. Nakupenda sana kwa.
Nakupenda pia.
Sawa, haina shida.
Sawa, basi mimi naenda hapo, kuna sehemu mara moja na wahi.
Haina shida kwa sababu mawasiliano hapo tutawasiliana.
Haya, sawa. Bye.
Asante. Tutataniua.
Wewe Nelson wewe. Yaani mimi nakuja ndo unatoka?
Mimi bwana nimekusubiri sana ila kuna simu ya dharura nimepata hapo moja. Kwa hiyo naenda then nageuka. Kwa hiyo unaweza kunisubiri.
Nelson, lakini mimi nimekuletea ule mzigo wako.
Sawa najua, lakini ni jambo la umuhimu sana naenda kuongea na huyo mtu na ni mtu wa umuhimu pia. Kwa hiyo naomba unisubiri ndani hapa. Nisubiri, shida nini?
Nelson, kwa nini sasa hivi unitafute?
Ni kweli sikukutafuta muda mrefu kwa sababu sikuwa sawa siku mbili hizi.
Au kwa tokea siku ile nikukute pale?
Hapana, mimi sikuwa sawa. Uelewa hivi.
Kwa hiyo unanifanyia mambo yote hayo au kwa sababu unajua kabisa mimi nakupenda ndio unanifanyia vitu vingine ambavyo havieleweki?
Ni kitu gani ambacho nimekufanyia kibaya?
Haya yanaendelea wewe uyaone. Nimekuta na Clara. Isitoshe, umekuja umetuchanganya mpaka mimi na ndugu yangu. Maanake mdogo wangu Doto.
Kwa hiyo hiko ndio kilichofanya uniite hapa?
Hapana. Yaani umetuchanganyisha mimi na mdogo wangu.
Narudia tena, hiyo ndio mada iliyofanya uniite hapa?
Hapana.
Nenda kwenye mada.
Nilikumisi tu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini sasa?
Tuondoke.
Vipi wewe?
Sasa mbona nipita kama unioni?
Kwani lazima kila ukiwa unapita barabarani kila mtu usalimiane naye?
Bwana, kikawaida bwana Tanzania bwana hatuwezi kupitana kama hivi bwana. Lazima ukionana na mwenzio lazima bwana, sasa hizi ndio inavyokuwa sasa kuna kushangaa shida nini?
Haina haja kuona, nilisi napishana na mdudu. Ongea point.
Ah, cute lala. Shida nini mamangu?
Ongea point.
Okay. Akumbuka ulinipa taarifa kama unataka kuolewa. Alafu unaona kimya. Na unajua kabisa mambo ya harusi haya. Lazima kidogo mimi niingie mzigoni kwanza nikatafuta hata spare spare kadhaa, ushashona suti nini? Kwa niaba ya kama unavyoelewa.
Kwani kila anayetangazaga taarifa ya kuolewa anafunga ndoa?
Hakikawaida iko hivyo ndio. Shida nini yani?
Sasa huko unapoendea naona kama unataka kwenda kuyafuatilia maisha yangu. Si ndio?
Kuyafuatilia maisha yako tena?
Ndio, unachoshangaa nini hapo? Wewe na kuhusu nini? Halafu kingine, kaka yangu, mind your business. Hebu nipishe huko niende.
Hapo ungemjua Nelson mwenyewe sasa. Yaani ukakanyaga kweli. Nelson mwenyewe muuni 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 muuni, alafu ana mbele wala nyuma yani. Ila wanawake bwana. Kuna kitu huyo.